Sura yake ya 6 mstari wa 7 hadi 9. Kama uko karibu unaweza kutusomea.
Basi kupata mimi. Timotheo wa kwanza sura 6
Wa kwanza ndiyo mstari wa 7 hadi 9.
mstari wa 7 hadi 9.
Ndiyo.
Inatuambia hivi, 7 inaanza kwa Kiswahili changu, sababu Swahili ni tofauti, lakini kwa Kiswahili changu inaanza: maana hatukuleta kitu chochote hapa duniani, wala hatutachukua chochote. Kwa hiyo basi, kama tunacho chakula na mavazi, tunapaswa kurizika navyo. Lakini wale wanaotaka kutajirika huanguka katika majaribu na kunaswa katika mtego wa tamaa nyingi mbaya za kipumbavu, ambazo huwavuta mpaka kwenye uharibifu na maangamizo. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Ndiyo, tumesoma katika kitabu cha Timotheo. Hichi kitabu cha Timotheo ni kitabu, ni barua ambayo Mtume Paulo alikuwa anaandikia Timotheo. Wewe Timotheo, nimekutumia barua hii. Ni message ambayo walimtumia Timotheo. Kwa sababu kipindi cha zamani hapakuwa na simu kwamba mtu anaweza kaita, na hapakuwa hata maposta hayakukuwa. Kwa hiyo walikuwa wanachukua, anaandika kakaratasi ka ujumbe fulani, anapatia mtu fulani kale ka ujumbe. Labda kuna kipindi ambapo kanaweza kakakaa hata muda wa mwaka mzima akakufika hata kwa yule mtu. Kwa sababu nakumbuka kuna wakati mmoja ambao ndugu yangu mmoja alikufa kule nyumbani. Kufikisha ile habari tu, alienda kupata ile habari baada ya miaka 2 ndio yeye kupata ile taarifa kwamba kuna mtu ambaye alikufa. Na katika kutuma huo ujumbe ilikuwa ni kwa sababu ya ili yule mtu naye hapate kuwa na taarifa ya kitu fulani ambacho kinapita. Sasa Mtume Paulo aliandikia Timotheo na kumwambia Timotheo, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Ni nani ambaye alizaliwa yeye ameshika pesa mkononi? Ni nani? Hakuna hata mmoja. Ni nani aliyezaliwa amekuja kwamba yeye amezaliwa na shamba, au amezaliwa na parsele, au amezaliwa na kitu chochote? Kila mtu alitoka tumboni mwa mama yake yuko mikono mitupu. Vitu vyote tunavikuta hapa chini ya jua. Na wakati unapovikuta vitu hapa chini ya jua, tena wakati wako wa kufa hautaenda na chochote. Utaenda vile ambavyo mwenyewe umerudi. Kwa sababu Biblia inasema kwamba ulikuja kwa mavumbi, tena utarudi kwa mavumbi. Ila sasa kinachosababisha sisi tuingie kwenye dhambi ni nini? Ni kwa sababu ya sisi ambapo tulikuja bure, tunapofika hapa chini ya jua, yale ambayo tunayakuta na yale ambayo Mungu anatusaidia ili sisi tufanikiwe, sisi haturiziki nayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo neno letu la leo ni kusema kwamba turizike na kile ambacho Mungu ametupatia. Watu wengi haturiziki kwa sababu hata kama unaweza ukapata maelfu na maelfu, lakini hautorizika. Wale ambao wanajiita mimi ndio tajiri namba moja duniani, lakini Tena anapenda kesho zingine tena ziongezeke, kwa sababu wewe umeshakuwa tajiri namba moja duniani. Kwa nini tena una mawazo ya kutafuta? Siuache sasa uwe nakula zile ambazo umepata, lakini haturiziki. Ndiyo maana huo mstari wa 8 ndio umesema, ila tukiwa na chakula na nguo tutarizika na vitu hivyo. Kwa hiyo, kwa sababu wewe ulizaliwa mikono mitupu, kwa nini ukose kurizika na chakula na mavazi? Kwa nini? Kwa sababu mimi kwa upande wangu, shida ninayoionanga, shida ambayo ni kali sana hapa chini ya jua na ambayo huwaga inanibeba wakati mimi nasemaga kwangu ni tumbo, kwa sababu ingekuwa kwa ajili ya kununua nguo tu, kila mtu asingekuwa anajiweka kara, kwa sababu nguo unaweza ukanunua hata baada ya wiki 2, wiki 3, hata mwezi. Lakini chakula kila siku lazima tumbo itakulazimisha ule. Watu wasingekuwa wanakula, kila mtu angekuwa tajiri hapa chini ya jua. Lakini kwa sababu wewe unapata hicho chakula na nguo, lakini unaposhindwa kuridhika, ndugu yangu, mimi na wewe tutaingia motoni kama haturiziki na hivyo vitu. Lakini hao watakao kuwa na mali huangukia katika mtego. Watu ambao wana mali ndio watu ambao wana tamaa nyingi mno, kwa sababu hawariziki na kile ambacho wanacho. Wao wanaona ya kwamba ile mali ni ndogo, hata tena tulimbikize vingine. Na ndio maana unaona vita Kongo havitaisha, kwa sababu unakuta mimi ndo jenerali nimepewa kuongoza vita, nikipewa rushwa, kwa sababu siriziki na kile ambacho ninacho, nikipewa rushwa tu, afadhali niuishe watu wengi kwa ajili mimi tu nifanikiwe. Na ndio viongozi wengi wa Afrika walivyo, wanazidi kuuisha watu wengine kwa sababu ya kutokuridhika. Wanashindwa kujua ya kwamba siku ijayo na wenyewe watakufa. Hata kama ukimuisha yule, na wewe kesho utakufa. Hakuna atakayeishi hapa chini ya jua miaka yote. Na ndio maana kuna kitabu ambacho kinasema ya kwamba siku moja niliwahi kuhubiri ya kusema kwamba tuangalie Mungu azidi kutufunza kuhesabu miaka ya kuishi, kwa sababu miaka kipindi cha nyuma ni makumi ambayo tumepewa ni 70, kwa ajili ya neema ambayo tuliyopewa tukaongezewa wengine 10. Kwa hiyo watu kwa sasa hivi watu hawakawii kufa. Ukifikisha miaka 60 ujue ya kwamba mbele huko kunabakia miaka yako 10 ya kuishi. Na Mungu akikupatia ile neema kama ambavyo Ezekieli alivyopewa, mfalme Ezekieli, wanakuongezea basi unafika hata hiyo 80. Kwa hiyo tusijihangaishe na kitu chochote, turizike na yale ambayo tunayapata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusiporizika hakuna chochote ambacho tutakachokifanya hapa chini ya jua. Kwa wewe ukisharizika ndipo utamjua Mungu na ndipo utajua kwamba hata sasa hichi kipindi ni kipindi cha mimi kuabudu Mungu wangu ili anitendee makuu na maajabu, kwa sababu tayari mimi nina mavazi, tayari mimi nimepata chakula. Hata sasa huu muda mwingine nimtolee Mungu wangu ili nipate kuona ufalme wa mbingu. Kwa sababu ya nini? Ukijifunza hivyo inamaanisha kwamba wewe umeridhika na yale maisha ambayo unayo. Usiporidhika na hayo maisha ambayo unayo, na ndio maana unaona wezi wanakuwa wengi, matapeli wanakuwa wengi. Kwa sasa hivi ukisema kwamba mimi nitafanya mradi fulani nyumbani kwetu, ndugu yangu, huo mradi hautofanikiwa. Kwa sababu ya nini? Watu wengi nyumbani wamekuwa matapeli. Kutokuridhika. Kwa hiyo tu tunaridhika na haya ambayo tunayo. Ungenisomea katika kitabu cha Mithali 30 Mstari wa 7.
Methali 30 mstari wa 7 tu.
Wa 7 kwanza. Ndiyo, mstari wa 7.
Methali 30 mstari wa 7 inasema hivi kwa Kiswahili changu: mambo haya mawili na kuomba, e Mungu, wala usinikatalie kabla sijafa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mfalme Sulemani ndiye anayesema, Mungu, kabla sijafa, mambo haya mawili usinikatalie nayo. Kwa sababu Mungu, ukinikatalia haya mambo, naweza nikaingia kwenye mambo yasiyostahili. Sulemani anamuomba Mungu ili Mungu apate kumsaidia, kwa sababu haya mambo labda anaweza akamridhisha. Endelea, shuka hapo kwenye 8.
Uniondolee uongo na udanganyifu, usinipe.
Amen. Ngoja kwa. Uniondolee uongo na udanganyifu, kwa sababu mtu ambaye hariziki waka ni muongo. Mtu ambaye hariziki waka ni mdanganyifu. Unaona katika kitu ambako ulinipa hii, kaka alifanya kitu hata kadogo kabisa. Unapenda udanganye na kile kitu kilikusaidia sana na kikakutoa sehemu ambayo haukuwa, ilikupikisha hatua. Lakini kwa sababu haukuridhika, unataka kuingiza uongo na udanganyifu. Endelea.
Ndiyo inaendelea kusema, usinipe umaskini wala utajiri.
Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tena kidogo.
Amen.
Usinipe utajiri wala umaskini. Ndiyo mambo ambayo Mfalme Sulemani anapomuomba Mungu. Niwe mtu ambaye niko katikati, kwa sababu nikiwa katikati, labda mimi sitakuwa mwenye kuombaomba sana, wala sitakuwa yule mtu mwenye kujisifu sana kwamba mimi ni tajiri, hapana, wala mimi ni maskini sana, hapana. Kwa sababu ukiwa katikati, yale maisha yako utarizika nayo na utaona kweli Mungu wangu anafaa, kwa sababu haukosi chakula na haukosi mavazi. Endelea.
Na ndiyo inaendelea kumalizia kusema kwamba unipe chakula ninachohitaji.
Unipe chakula ambacho mimi ninachokihitaji. Haya maisha ambayo tunayo kwa leo ni maisha mazuri, kwa sababu unapata chakula. Wakati mimi nasemaga ukweli, wakati niko Afrika nilikuwa nakula tartini 3 mimi peke yangu, lakini hapa naanza shindo nakula hata tartini 1. Yule Elia wangu yule alikuwa anafanya wakipika wali, ile makoko yeye ni fujo juu ya makoko tu. Hata ile mkali wakishasonga mule katikati juu zile za kula Afrika, kuna kaukaka mule umanani kule, atafanya fujo kwa ajili ya kule tu. Lakini hapa sasa umpe chakula, Elia anaanza kataa kula ugali. Kwa sababu ya nini? Hanarizika, chakula ni kingi ndani ya nyumba. Na ndiyo ambayo Mfalme Sulemani aliomba, uniondolee haya yote, lakini unipe chakula ambacho hata kuku yangu isikose. Kwa sababu kuku yake ikikosa chakula lazima atatenda dhambi na ataingia kwenye tamaa. Lakini kinachonishangaza hapa, nashindwa kuelewa tunachukiana kwa sababu ya nini, na kila kitu tunacho. Kila mtu yuko mwake na kila mtu anakula, kila mtu anapata pesa, lakini unakuta tunachukiana watu tulivyo. Mungu azidi kutuhurumia sana. Kwa hiyo haturiziki na maisha ambayo tunayo. Endelea 9.
9 inaendelea kusema hivi: nisije nikashiba na nikakukana nikasema,
Mimi hichi kitu waga nakisema sana. Hawa misioneri wetu wa wazungu wakati wako kule kanisa Methodist, sisi Wabembe tunapendaka Mungu sana wakati tunapokuwa maskini. Na hichi kitu nilishakiona sana. Mtu akiwa maskini utakuta yuko naomba sana lelelelelele kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini atakapofanyikisha yeye na Mungu masuala yanaisha. Na ndio maana huyo Shikoti alikuwa ni misioneri ambaye alikuwa anaenda kule kwetu, aliambiaka wababu zetu ya kwamba nyinyi Wabembe mnampenda Mungu kwa sababu hamjapata chochote. Wakati mtapata chochote, mtakapokuwa na pesa, mtamsahau Mungu. Na ni kweli nilishaviona, sio kwamba kuambiwa, mimi mwenyewe nimeshaviona. Ukienda Afrika utakuta makanisa yanajaa kila kukicha, ujiulize ni nini? Lakini tunapofika hapa watu wengi hawaendi makanisani kwa sababu wameshapata kidogo. Kwa hiyo watu wanaendaga kanisani kwa sababu ya umaskini. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa hiyo Sulemani anamwambia Mungu, usinishibishe sana kwa sababu naweza nikakusahau, nitakukufuru. Na ndio maana Mungu acha azidi kutuweka wa maskini kwa sababu tunaweza tukakufuru kwa baadaye. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ndiyo, angalia kwenye kitabu cha Waebrania
Kitabu cha Waebrania,
13.
Waebrania 13 mstari
Ndiyo, Waebrania 13 mstari wa 5.
wa 5. Kiswahili changu inaanza hivi: Musiwe watu wa kupenda fedha, toshekeni na vile vitu mulivyo navyo. Mungu mwenyewe anasema, sitakuacha kamwe wala sitakutupa. Sita,
Tupa.
sita.
Hapana, achia kwanza hapo. Msiwe na tabia ya kupenda fedha. Na ukiangalia sana sana ile tabia ya kupenda fedha tulishakuwa nayo na tuko nayo. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba siku za mwisho zitakuwa siku za hatari. Watu watakuwa wenye kupenda fedha. Kwa sababu ya nini? Hizi siku za mwisho hautorizika na haturiziki. Kwa sababu kipindi cha nyuma kule kwetu nilionaga mchungaji mmoja, kweli ule yeye alikuwa na Mungu, na ndio maana mimi nasemaga, kwa sababu kuna kipindi ambacho alipewa pesa za kanisa, utuchungie hizi pesa za kanisa, tuna mradi fulani. Zile pesa zilikuja kuchukuliwa pale, zimesha yala ako sijui mauvundo, zimeshavunda sana kwa sababu ya kukaa muda mrefu. Juu hizo pesa zilikaa zaidi ya miaka 5. Lakini wangekuwa sisi wa sasa hivi wasiorizika, ungesikia sema zile franka anajikopesha kwanza, mtakiasi wewe kininga. Sisi watumishi wa siku hizi haturiziki na mambo ambayo Mungu ametupatia. Na ndio maana unaona makanisa yanazidi kuharibika kwa sababu ya nini? Kutokurizika. Haturiziki. Ingekuwa tunarizika, kila mtu angekuwa anajua sema, mimi niko nafasi hii, mimi nitakuwa nafasi hii. Kwa sababu nakumbuka hii Elohim yetu kama imefika mahali hapa ni kwa sababu wamoja hawakuwa wenye kurizika. Wakati unaposema kwamba bwana, njoo jina lako liwe hapa, mwingine anakuambia mimi hivyo mimi sikuwa mwingine anajua mti kwanza hii fulani. Kwa baadaye tena, kwa sababu hauriziki, yule mtu anapokuwa pale, kwa baadaye tena unakuja unageuka na unaanza kubadilika. Kwa hiyo umekuwa sawasawa na kameleo. Na Mkristo hatakiwi kuwa sawasawa na kameleo.
Kesho unakuwa kwenye ile rangi, baada ya dakika fulani tena umebadilika kwenye rangi. Hapana, Mkristo anatakiwa awe na msimamo. Hapana, hichi mimi nimesema hiki na kiwe vile. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tukiwa wenye kuridhika, ufalme wa Mungu tutauona, na hakuna ambacho kinaweza kikatukuta kibaya. Kwa sababu ya nini? Tumeridhika na yale ambayo tunayo. Sio kwamba leo mimi nikikosa ndo nimkufuru Mungu kwamba Mungu hafai. Hapana, shukuru kwa kila jambo, na kila jambo lina majira yake. Ukikosa leo, ujue kwamba kesho utapata, na kesho ukipata uwe na ile sema kwamba kesho kutwa labda nitakosa. Sio kwamba utapata kila siku.
Alia.
Hapana, haiko wewe ni wa kwanza kukosa wala kupata. Hapana, kila mtu anakosa na kila mtu anapata.
Alia.
Mungu anampa mtu kadri ya alivyokiomba na kadri yeye anavyotaka na mpango wake wa kusema kwamba huyu sasa imefika kipindi na yeye apate. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukiwa hivi tukijua kwamba hii ni riziki ya huyu, kama ni ukubwa wa kanisa, ni mimi kuwa kiongozi wa kanisa, Mungu ana mpango wake na wewe. Hata unaweza ukatoka hapo ndo unabadilisha vijiji na vijiji, ndugu yangu. Kama wewe ni wa chini utakuwa ni wa chini tu. Na mwingine anaweza akaja, utasikia ule fulani ameshapata kite. Wewe utakuwa pale pale. Mwingine anakuja tena sema ule tena walipandisha ule tena pale. Wewe tena unabakia pale pale. Kwa sababu ya nini? Sio wakati wako. Lakini wakati wako ukifika, unaweza ukawa hata nyumbani na riziki itakukuta pale pale tu pale nyumbani ulipo, fulani imekuwa hivi. Kwa sababu Daudi alipopandishwa madaraka alikuwa shambani, alikuwa kwenye mifugo huko. Lakini Yesu alipofika wakamwonyesha, labda huyu ndo atakuwa, sio huyo. Labda huyu ndo atakuwa, sio huyo. Mwangalie yule ambaye hauna mtoto mwingine, niko na yuko wapi? Yuko sehemu fulani. Alienda akachukuliwa na akawa akapakaliwa mafuta. Riziki ilimkuta kule alipokuwa. Lakini wewe usiporidhika, riziki haiwezi kukukuta hata saa moja. Neno.